Kuna msemo unasema age is just a number, kwamba katika mahusiano umri sio ishu ya kuzingatia sana, kikubwa ni upendo na kupendana. So right now mbele yako niko na couple hii. Hawa bwana nimewafuata mpaka Ukubuza kuja kuzungumza nao. Ni mtu na mchumba wake, hawa ni wachumba na siku si nyingi wanakwenda kufunga ndoa. Ukiangalia umri wa jamaa hapa na mchumba wake utaona kabisa ni tofauti. So nimekuja kuongea nao tuweze kufahamu vizuri kuhusu wao, ilikuwaje, walikutana wapi na kwa nini imekuwa rahisi pengine kwa upande wao kuwa na mahusiano na mpaka leo ni wachumba kuelekea katika ndoa. So baki na mimi kuweza kufahamu mengi kuhusu ndugu zangu hao. Mzee, nakuaje?
Ah, safi tu.
Kwema kabisa.
Kwema.
Mbona kinyonge?
Ah, amna.
Au sio? Unaitwa nani?
Naitwa Isaac Kitenge.
Nani?
Isaac Kitenge.
Kitenge. Na bibie wewe kwema, lakini mambo anasemaje?
Kwema kabisa. Safi.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Aisha Manzi.
Okay.
Yeah.
Mna muda gani kwanza kwenye mahusiano yenu?
Nasi sasa ni kama mwaka mmoja na nusu. Yeah.
Okay.
Ndio.
Na nimesikia kwamba siku si nyingi mnakwenda kufunga harusi, si ndio?
Ni kweli. Ndio.
Kabla ya yote kuweza kufika mbali zaidi, nataka nielewe mlikutana wapi wewe na kijana hapa kwanza?
Ni stori ndefu kidogo, lakini kwa mara ya kwanza tulikutana kwenye daladala. Mimi nilikuwa naenda kwenye shughuli zangu. Nilikuwa nimepanda basi inayoelekea Kawe. Nilikuwa naenda Karume, lakini kwa bahati mbaya wakati nipo kwenye gari konda alikuwa ananidai nauli, lakini kumbe nilikuwa nimesahau pochi ofisini. Nafungua mkoba wangu ili nitoe nauli, najikuta sina hela kabisa, yani hela yote nimeacha kule. Ikabidi nimuite konda kwa siri. Nikamwambia bwana samani, nimesahau nauli. Akaniambia, konda akapaniki sana, lakini kwenye siti nilikuwa nimekaa naye huyo. Akaniambia basi mama usijali, nitakulipia. Akalipa. Tulipofika Karume tukateremka, lakini yeye alikuwa anashuka pale. Tulipofika chini nikamwambia unaitwa nani? Akanitajia jina lake. Nikamwambia okay sawa, nimeshukuru sana. Naomba namba zako za simu. Akanipa namba. Nikaondoka, nikaelekea kwenye shughuli yangu, baadaye nikarudi. Siku kama mbili tatu nikaanza kumtafuta, kana namsalimia kawaida. Kwa hiyo yale mazoea kwamba namsalimia mara kwa mara, mambo vipi, safi, kwema, na akaa ananihoji baadhi ya vitu tofauti, unaishi wapi? Nikamwambia naishi Buza. Nikasema siku moja nitakuja kutembelea. Kweli akafunga safari akaja. Tukapiga story mbili tatu. Sasa kila siku zinavyozidi kwenda kuna kitu kikaa kinaingia kwangu. Yeah. Na yeye kama ni mwanaume akahisi yani kwamba mbona kama kuna kitu hapa kinaingia. Unaona, mwisho wa siku nikasema hapana, leo ngoja tu nivunje ukimya. Nikamwambia mimi nakupenda. Akaniambia kweli? Nikamwambia kweli. Akaniambia sawa, haina shida, tutaongea. Ikapita. Mwisho wa siku akaja, tukatafuta sehemu tukakaa, nikamueleza ukweli kuhusu maisha yangu, akakubali kuingia kwenye hisia zangu.
Okay.
Yeah.
Ndugu yangu, nataka nijue kwa upande wako, baada ya kuwa mmeanza kuzoeana, unakuja namtembelea nyumbani hapa na vitu kama hivyo, umeona akakueleza anakupenda. Ilikuwa rahisi kiasi gani pengine kuweza kumuelewa, hasa ukiangalia hata umri wenu hauko sawa?
Ah, yani kwanza alivyoniambia mara ya kwanza nilishtuka. Nikasema inawezekana vipi sasa? Sikumuuliza, lakini mimi nikawa najiuliza maswali mwenyewe moyoni mwangu kwamba mbona mimi kama mdogo na yeye anaonekana ni mkubwa, kipindi hiko sijajua na miaka mingapi. Nikawa natamani nimuulize miaka yake. Ah, lakini nikamwambia basi tutaongea. Ndio nikawa nimeondoka nikafikiria. Ah, nikaja nikasema lakini mpaka ameamua kuniambia hivi, ina maana ana kitu, umeona, ananipenda. Kwa ngoja nikaongea naye vizuri, tukielewana vizuri, fresh, tuangalie jinsi ya kufanya na maisha mengine yaendelee, kwa sababu mapenzi hayana umri.
Okay. Haukuogopa pengine marafiki zako mtaani pale, watu wa karibu kuona pengine unatoka na mtu ambaye amekuzidi umri, haijakupa wasiwasi hiyo?
Kwa mara ya kwanza ilikuwa changamoto kwa sababu kipindi ndo tumeanzaanza kabisa, tunaishi pamoja kabisa hapo niliama, kwa sababu ni mwenyeji wa Manzese. Hiyo au Kubuza. Kwa mwisho wa siku mimi nilihama Manzese nikaja kuishi naye kwake.
Huko Buza. Sasa kwa mara ya kwanza nilikuwa nikipita naye mtaani, kila mtu nahisi kama ananiangalia mimi. Yaani nahisi kila mtu kama anajua kinachoendelea, nikawa na naibu akili baadaye nikazoea. Umeona eh.
Okay. Kwa upande wako wewe, au kuogopa pengine kuwa na kijana ambaye kiumri ni mdogo sana, una marafiki, una ndugu, haijakupa wasiwasi kwa kiasi hicho?
Hapana, kwa sababu kikubwa ambacho nakiamini mimi kwamba mapenzi hayana umri. Sawa. Na mtu yote huwa anapopenda huwa hatazami nyuma wala mbele. Yaani sasa naangalia tu kwamba nisimame kwenye mapenzi yangu. Kwa hiyo sikukifikiria hicho, japo changamoto zipo lakini sikutaka kuzijaji. Yeah.
Na kwa kipindi hicho ulikuwa upo single wakati mnakutana kwenye daladala, ulikuwa huna mtu pengine, au labda pengine ulikuwa umeolewa, baada ya kumuona jamaa ukabidi uombe talaka, ilikuwaje kwenye mahusiano yako?
Nilishaolewa nyuma, lakini kipindi ambacho nilikuwa naye, ni kipindi nakutana naye, sikuwa na mahusiano kwa kweli.
Okay.
Ndio maana ikawa rahisi sana kufanya maamuzi.
Na kwako wewe ulikuwa na mahusiano, maana pengine unaweza kaona hili sasa huu mtelezo huu, hebu nimwache mtu wangu niwe na bibi hapa.
Amna, sikuwa na mahusiano.
Sawa.
Mimi nilikuwa mtu wa mishe tu.
Au sio? Una miaka mingapi?
Mpaka dakika na miaka 21.
21. Na mchumba wako hapo?
Yeah.
Na miaka 49.
21, 49. So mchezo ukiangalia hiyo hilo gap hapo 21 mpaka 49. Kweli mambo sio mchezo. Kuna ile kwamba wanasema sasa hivi kuna wale Mario vibenteni wanalelewa na vitu kama hivyo. So wewe hiyo kwako haujaogopa pengine, kwanza umekuja kuishi naye kwake, lakini pia umri ukiona hapo ni mkubwa sana, haujahofia kuonekana kibenteni unalelewa?
Hapana, ndo mama ya kwanza nilikwambia kwamba mapenzi hayana umri. Umri ni namba tu, umeona? Kwamba wewe unaweza kumpenda mtu yoyote na mtu yoyote anaweza kukupenda wewe. Kwa nikasema huyu ndo mwanamke wangu nilimchagua na mimi ndo mwanaume wake alinichagua yeye. Kwa haina haja nikae na azaaza vitu ambavyo vitaniweka kwenye pressure. Kafanya maamuzi basi naona kawaida.
Zile kwamba unamlea au zilikuja na unazipokeaje?
Nyingi sana.
Au kwako zikoje hizo?
Haziumizi sana kichwa changu kwa sababu nina uhakika na kila ambacho nakifanya. Marafiki zangu walikuwa wananiita, inakuwaje? Mbona unafanya hivi? Mbona yule ni mdogo sana? Lakini mimi kama mimi, kikubwa ambacho nilikuwa naangalia kwamba amenipokeaje, sawa. Kwa hiyo halina tatizo sana kwangu, japokuwa zilikuwa nyingi sana, lakini ananipenda, ananijali, ananitii. Kwa hiyo hivyo ndio vitu muhimu kwangu. Yeah.
Ndugu zako wanasemaje? Ndugu zako kuhusu kuwa na huyu jamaa wanachukuaje hiyo?
Kiufupi, mama yangu ni mtu ambaye ananipenda sana na huwa anasupport chochote ambacho mimi nakifanya, sawa. Kwa hiyo baada ya kumpa taarifa kwamba mama, kuna mtu ambaye nampenda na niko tayari kutoka upande huu kwenda upande mwingine, kwa sababu mimi ni Muislamu lakini nimekubali kutoka kwenye Uislamu kuingia kwenye Ukristo kwa ajili ya kwamba nimekutana na mtu ambaye nampenda na niko naye yani kwa kila kitu, kwamba na imani sidhani kama kuna kitu chochote ambacho kitatokea. Kwa hiyo mama yangu hakuwa na shida katika hilo.
Wewe mzee, familia yako, wazazi wanaichukuaje hii?
Kiukweli kwa upande wangu mimi kwenye familia yangu bado kuna ugumu na utata, umeona, kwa sababu nilimpigia simu mzee nikampa taarifa, nikamwambia mzee, mimi kuna mwanamke ambaye nimeishi naye kwa zaidi ya mwaka mzima, umeona, lakini nimeamua nahitaji nifunge naye ndoa, sitaki kuendelea kuzini naye kila siku kila siku. Akaniambia iko sifa zake vipi? Nikamwambia ni Muislamu lakini atabadilisha dini, atatufuata sisi, atakuwa Mkristo. Akaniambia wazazi wake, nikamwambia. Akaniambia swala la mali, nikampangilia kila kitu, nikamwambia huko kote hakuna shida. Shida ilikuja kwenye swala la umri. Akaniambia ana umri gani? Nikamwambia miaka 49. Akakata simu hapo hapo. Nikaa nampigia, baadaye akanipigia mwenyewe. Akaniambia umejifikiria nini kumuoa mwanamke mwenye miaka 49? Nikamwambia baba, sasa ndio chaguo langu, mimi ndafanyaje? Yaani ndipo nilipoangukia mimi. Na nampenda sana sasa hivi na nishamzoea. Kusema kwamba eti mimi naweza nikaachana naye, hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Baba akaniambia wewe utajua mwenyewe. Umeona? Mimi nikamfuata mke wangu nikamwambia, bana nimeongea na mzee kuna 1 2 3, ameniambia nitajua mwenyewe. Nikampigia simu na mama. Mama yeye ndo akaniambia babako ashaniambia kila kitu na utajua mwenyewe.
Sasa hizi utajua mwenyewe zikani za kila siku. Mimi nikamwambia mke wangu, jambo likibarikiwa na mchungaji na Mungu amelibariki pia. Au jambo likibarikiwa na shehe kwa imani za kidini na Mungu amelibariki. Wazazi wangu ni binadamu, umeona. Tufanye kwanza kitu ambacho kitampendeza Mungu, yani ndoa. Afu wazazi wangu mimi tutaongea nao, naamini atakaa sawa.
Okay. Wewe una pingamizi kubwa sana kwa wazazi bwana.
Kwa wazazi wangu ndo kuna shida.
Na wewe ushakufa ushaoza.
Yaani kiukweli bro, sijawahi kuwa na mahusiano mengi, lakini kwenye mahusiano yangu machache niliyokuwa nayo hapo awali, sijawahi kuwa na mahusiano ambayo na enjoy kama mwanamke wangu.
Mwacha.
Na enjoy na nampenda sana na siwezi kumwacha.
Umekufa umeoza.
Nimekufa nimeoza kwa sababu sioni shida yoyote kwake. Ananiheshimu, ananielewa kile anachomwambia anatekeleza. Asa anafanyaje?
Okay. Usumbuli pengine na vibinti vibinti huko.
Ile atajibu mke wangu mwenyewe maana yake.
Hebu hiyo ikoje hiyo? Zinakujaje hizo?
Kijana mzuri kama huyo akose kusumbuliwa na watu, mabinti. Hey. Mabinti wengi kwanza wanataka kujua kwamba inakuwaje yani mtu mkubwa kama huyu anang'ang'ana kwa kijana mdogo kama huyu. Kwa hiyo kila mtu anataka kujua kwamba kuna nini, sawa. Na hicho ndicho kinachopelekea hata niamue kufunga ndoa kwa njia tofauti, sawa, ili kuwadhihirishia tu kwamba tayari ni mume wangu, yani watoke kwenye ule usumbufu ambao wananifanyia.
Okay.
Yeah.
Naona kuna pete hapo. Hiyo ni pete ya uchumba eh?
Hii ni pete ya uchumba.
Umeonyeshwa lini?
Wiki iliyopita kanisani, yeah.
Okay, hebu onyesha watu. Wana mzee uko serious kabisa, una pete hiyo.
Niko serious kwa sababu ndio mwanamke wangu ambaye nampenda kwa dhati na nampenda sana.
Okay.
Kwa lazima nifuate taratibu zote. Ndio kama unavyoona.
Harusi inafanyika lini sasa? Maana najua kwa upande wa wazazi wako ndio hivyo washagoma. Mipango ya harusi ikoje?
Harusi ipo na itakuwa siku ya Jumapili.
Okay. Kwa hiyo maandalizi yamekamilika?
Yeah, yamekamilika.
Okay.
Ndio.
Japo bahati mbaya upande wa mume itakuwa shughuli.
Na imani litaisha hilo kwa sababu baada ya harusi tutapanda gari tutaenda.
Okay.
Litaisha.
Una mtoto labda tukiacha kwa sababu before ushaolewa, vipi una mtoto?
Nina watoto watatu. Ndio.
Kwa mzee sasa amekuwa ndo baba.
Ni baba.
Unachukuaje kuona una watoto au nini nafasi kama hiyo ya ubaba?
Kwanza mimi sipendi kuwaita watoto wangu, napenda kuwaita maanko wangu. Umeona? Ni kitu kizuri kwa sababu wanasema ukipenda boga penda nani ni na ua lake, umeona. Kwa kuwa nimempenda bibie, kwa lazima na watoto wake nitawapenda na nitasimama kama baba yao. Na nashukuru Mwenyezi Mungu ananiheshimu na mimi nawaheshimu kama watoto wangu. Maisha yanaendelea vizuri.
Zamani ulikuwa unaogopa kutoka naye barabarani, sasa hivi ikoje?
Sasa hivi yani natamani hata niite dunia nzima niwaambie jamani huyu ndo mke wangu. Au kwenye harusi yangu natamani Tanzania nzima wakusanyike wote wawepo, wajue kabisa kwamba bwana Aizi Kitenge kafunga ndoa na.
Okay. Majirani mtaani hapa wanasemaje?
Maneno kuwepo ni kawaida. Yaani zile za hapa na pale kwamba inakuwaje? Wameomba kufunga ndoa. Lazima ziwepo, sawa. Lakini kwa hiyo siku tutakuwa pamoja nao kwa sababu mtu hata akiwa anaongea pembeni lakini siku ya tukio hawezi kujionyesha kwamba mimi nilikuwa mbaya kwako. Yeah.
Kuna watu wanasema ile kwamba wataachana tu zile hizo, vipi unawaambiaje hao?
Mimi nawaambia kwamba hatuwezi kuachana. Alichokikutanisha Mungu kitadumu milele.
Okay.
Yeah.
Miaka 21, 22 kwa 49.
Unasikia kwanza kuhusiana na hao watu wanaosema tutaachana. Kipindi tumeanza mahusiano mpaka tunapelekea tunaishi pamoja, waliongea hivyo hivyo. Ikakatika miezi miwili, mitatu, sita, mwaka, mwaka na nusu. Leo hii kuna ndoa, umeona vizuri. Kwa hiyo hiyo wataachana, wataendelea kuongea hivyo kila siku, lakini mimi kuachana kwangu na mke wangu mmoja afe. Aidha mimi au yatangulie basi.
Kwa hiyo kifo ndo kita watenganisha.
Ndio.
Ese, mmeamua kweli kweli yani.
Ni upendo tu.
Da. Hii kikweli kwa sababu unajua kikawaida mtaani kukuta kijana mdogo anaoa Mwanamke ambaye amemzidi miaka mingi ni nadra sana. Kwa hiyo mzee, naona upendo kati yenu. Hongereni sana kwa hilo.
Asante sana.
Sema inabidi uongee na wazazi waelewe.
Taongea nao kwanza, ngoja hili swala la ndoa lipite, alafu baada hapo tutasafiri, tutaelekea Kigoma kwetu huko, mimi na mke wangu tutaongea nao.
Wewe kwenu Kigoma?
Mimi kwetu Kigoma.
Na bibi wewe kwenu wapi?
Kwetu ni Lindi.
Lindi eh?
Yeah.
Kwa hiyo tunaanzia Kigoma alafu Lindi.
Tunaenda Lindi.
Lindi wao fresh.
Hawana shida kabisa. Wako vizuri.
Okay. Wewe una makaka ambao umezaliwa nao?
Hapana. Ila na mdogo.
Okay.
Ndio.
Kuna shughuli bora kidogo ungekuwa na makaka ungekuja kwa nini? Support.
Watakuja rafiki zangu. Rafiki zangu watakuja.
Okay.
Kwa sababu ndugu yako ni yule anayekusupport kwenye jambo lako. Kwa hiyo rafiki yangu wote ambaye atakuja kunisupport ndio ndugu yangu ambaye Mwenyezi Mungu alipanga awepo kwenye ndoa yangu.
Okay.
Vitu vingine ni kudra za Mwenyezi Mungu.
Mtaani ukiwa labda umeenda kwa washikaji nini, chiza nakwambia sana zile mzee unalelewa wewe. Zipo sana hizo eh?
Hizo hazikosi, lakini kwa kuwa mimi ndo najua ukweli wa maisha yangu na mke wangu, sipati shida. Umeona? Kwa sababu huyu ana mzunguko wa pesa na mimi na mzunguko. Mwisho wa siku tunapata kipato, tunaendelea na maisha yetu na watoto wetu.
Okay.
Yeah.
Haijawahi kutokea hata siku moja ukasema lakini hapa kama vile nimekosea hivi ningechukua mtu wa rika langu.
Haijawahi, haitowahi na haitowahi na haitowahi. Yeah.
Kweli kuna watu walisemaga hivyo hivyo mzee wangu.
Kwani nikuulize, ni dhambi? Unavyohisi wewe ni dhambi mimi na wewe kuishi pamoja mpaka tunafunga ndoa?
Si dhambi.
Si dhambi. Basi kama si dhambi, basi haitotokea mikujuta hata siku moja.
Ya kweli. Okay. Kwa bibie wewe ishe kutokea siku moja ukasema da, ningetafuta mtu wa umri wangu ingekuwa poa sana, labda alikuuzi ukawaza hivyo.
Hapana, kwa sababu tayari nilishatoka huko, nikajua kila kilichopo. Kwa hiyo naamini sehemu niliyopo ni sehemu sahihi. Kwa sababu kabla sijaingia tayari nilishaitafakari na nikaipatia majibu.
Wanasema vijana wana mambo mengi sana, akili zao bado ziko juu juu yani. Wewe unaichukuaje hiyo?
Kikubwa ni kwamba niseme kwamba mimi nacheza pati yangu. Yaani ninachokiangalia ni kwamba nampenda, sawa, na naamini na yeye ananipenda. Kwa hiyo hata kama atakutana na changamoto yoyote ya kusumbuliwa, kwa sababu yameshatokea hayo kwamba wapo wasichana ambao wanajipeleka, wanajipendekeza, wanafanyaje, lakini na imani kabisa yeye anajua nani chaguo lake au nani anampenda kwa dhati.
Okay.
Yeah, kwa
Naona ameapa kabisa haiwezi kutokea.
ni kweli haitotokea. Yeah.
Dunia inaona mzee, ahadi zako zile za kweli.
Ndio maana kuna ndoa. Nakula naye kiapo mbele ya Mwenyezi Mungu.
Okay. Ila kuna watu walishaoana ambao ukiangalia umri wao ulikuwa sio sawa, unakuta mwanaume ni mdogo, mwanamke ni mkubwa, alafu ndoa zinakufa. Simeziona hizo?
Yeah, lakini upande wangu nahisi itakuwa tofauti. Nataka iwe kwamba mtu akikaa anasema iko tofauti kwa sababu tuliona kwa fulani ikawa hivyo kwa fulani, lakini kwangu mimi sio skendo kwa mtu kuizungumzia. Yaani itakuwa tofauti.
Okay.
Yeah.
Ambacho kilikuvutia kwa mchumba wako hapa ni ile pengine kukujali kwenye daladala siku ile na kuona ni mtu ambaye pengine anajali sana.
Yaani kikubwa ambacho kimenivutia kwake ni upendo. Yeah, kwamba ukiacha lile tukio ambalo alilifanya siku ile kwamba anaweza akalifanya mtu yoyote tu, msamaria mwema, lakini kipindi ambacho niko naye katika mahusiano kuna vitu vingi ambavyo anavifanya kwangu, sawa. Anathamini, anajali. Yaani hicho ni pekee ambacho kimenifanya kinivutie sana ukiacha vitu vingine. Yeah.
Na umesema Jumapili kuna harusi inafanyika, so nafikiri mimi nitakuja kuja kuona hiyo harusi, kushuhudia, au paka niwe na kadi.
Unakaribishwa na kila mtu. Ndio mama kwanza nilikwambia natamani kila Mtanzania kama ingewezekana awepo kwenye ndoa yangu mimi na mke wangu ashuhudie kinachoendelea ni kitu gani.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unakaribishwa na kila mtu anakaribishwa kwenye ndoa yetu afike na awepo ili ashuhudie tukio linaloenda kutokea ni tukio gani.
Okay. Okay. Kuna watu ambao ukiangalia nyinyi mlivyo muonekano, wewe ni mkubwa, wewe ni mdogo, wengine wanafanya mahusiano yao ya siri, ndoa za kimya kimya. Nyinyi kwa nini nyinyi imekuwa rahisi pengine kujionyesha? Umeona right now na waoji, mmekubali ni waoji, watu wawaone. Kwa nini imekuwa hivyo, yani hamjaogopa kujificha ficha?
Yaani kikubwa ambacho nakifahamu mimi kwamba mapenzi huwa hayana siri.
Na mapenzi yote yenye siri basi sio mapenzi yani ya watu wanaopendana. Kwa sababu mkipendana hakuna mtu ambaye hajui kwamba mnapendana. Kwa hiyo hata mfiche kuna watu watajua tu. Kwa sababu mimi mwenyewe ujue sijategemea kama nyinyi mngefika, kwa sababu sijui mmejuaje na mmefikaje hapa. Nimeshtuka nilivyowaona.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwenu nyinyi hakuna siri tena. Ni itakuwa ni ndoa ya dunia. Kila mtu
Ndio, na ndio maana tumeamua kufunga ndoa ya hadharani. Iko tofauti na vile watu wanavyofanya kwamba watafunga ndoa makanisani, labda msikitini, lakini ya kwetu ipo tofauti. Hatufungi kanisani wala msikitini, tunafunga hadharani.
Okay.
Ila pete tulivalishana kanisani na ilibarikiwa na mchungaji, na hata siku ambayo tutafunga ndoa tutafungishwa na mchungaji, lakini itakuwa hadharani.
Okay.
Yeah.
Kwamba watu waone kwamba mapenzi sio umri.
Sio umri. Yeah.
Unakuja kuleta tuseme kwa wale ambao wana wasiwasi kwa kuangalia umri kwamba hakuna shida.
Kwamba kuna shida, lakini mapenzi hayana umri. Yaani wanapendana watu wenye umri wowote, ili mradi tu kwamba yawapo mapenzi ya kweli.
Wewe mzee umeishi humu mwaka mzima?
Yeah, so mwaka mzima, mwaka na nusu. Niko humu na mke wangu na watoto wangu, umeona.
Okay.
Sema hawapo, sijui wako wapi, wameenda wapi?
Wapo huko kwenye mihangaiko yao, wengine hawajatoka shule kwa sababu hawajafunga, mwingine anarudi leo kutoka boarding. Yeah.
Mzee umejengea majukumu.
Kikubwa ni kujishughulisha. Unajua watu wengi wakimwona kijana mdogo anaishi na mwanamke mkubwa, basi wanajua kabisa kijana mdogo ni kila kitu nitegemezi kwa nani. Lakini kwetu sio hivyo. Huyu bibi anapambana kupata riziki na mimi napambana, kinachopatikana tunakiwekea mipango, maisha yanaendelea.
Au sio? Bwana, kama nilivyokuambia nimekuja kuwatembelea hawa ni wachumba, mtu na mchumba wake hapo, na kesho kutwa anakwenda kufunga ndoa ili kuhalalisha kabisa, unaona lakini hawajaogopa kujiweka hadharani, japokuwa ukiangalia umri wao ni tofauti. Mke ni miaka 49, mume miaka 22, 21, ni mdogo mdogo wangu, mimi pia nifikii, nimemwacha mbali sana, lakini kwao upendo ndio kila kitu.
21.
Labda neno moja kwa wale ambao pengine wanahofia kwamba huyu nikiwa na mtu ambaye pengine ana umri fulani, mdogo mkubwa, jamii itanionaje, unawaambia nini hao?
Mimi nawaambia kwamba mapenzi hayana umri. Yeah. Yaani wasijifiche, wasiogope, kwa sababu kuna watu wanafanya mapenzi na watu ambao wameachana kidogo umri, lakini wanajificha, wanaogopa, yani wanaiogopa jamii. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna mapenzi mazuri kama ya kuwa wazi. Kwamba mapenzi hayana umri, yani mtu akiwa na mpenzi wake anafanya chochote.
Okay. Labda nakupa nafasi sasa hivi, maana dunia inawatazama ya kuongea na huyu mumeo mtarajiwa, chochote umwambie, umeona, ili kuboresha pengine penzi lenu, ndoa yenu, umeona, watu waweze kusikia kweli kabisa kuna mahaba. Unaweza kumwambia nini?
Namwambia kwamba nampenda sana.
Na mimi nakupenda pia.
Aizi, nakupenda sana. Sawa. Na Mungu akipenda, Jumapili nitakuwa mke wako halali.
Usijali mke wangu.
Nakwambia sitokuacha katika maisha yako yote na usiniache.
Na mimi hivyo hivyo mke wangu, nakupenda, nakupenda sana na nitakupenda milele daima na sitokuacha katika maisha yangu yote, labda nife ama wewe ufe.
Nashukuru.
Sawa basi, mimi nafikiri ni waache na nitakuja kwenye harusi kuishuhudia hiyo, kwa sababu watu wanaweza kuhisi pengine bwana hakuna harusi, hawa wanatengeneza tu vitu fulani hivi. Kwa hiyo inabidi lazima tuje tuone kama harusi itafanyika kweli. Sawa.
Sawa.
Karibu, karibu sana.
Sawa, niita Esco, asante kwa kuona sisi.